Kuanzia juma lijalo, kamati maalum ya bunge itaanza kupokea maoni ya wananchi na wadau kuhusiana na mabadiliko yanayopendekezwa kwenye sheria za uchaguzi. Viraka vinavyopendekezwa kwenye sheria hizo na Jubilee kabla ya mechi ya marudiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga vikiibua mihemko siku 27 kabla ya kipute hicho. Kwa mfano, kuna pendekezo la kupiga msasa sheria ya uchaguzi ili kuilazimu IEBC kupeperusha matokeo ya urais kielektroniki sambamba na mfumo mbadala. Jubilee ikilenga kuziba mwanya ambao Odinga alitumia kuwasilisha kesi ya kupinga ushindi wa Kenyatta, huku mahakama ya upeo ikiafiki kuwa zaidi ya vituo vya kupigia kura 11,000 havikuwa vimewasilisha matokeo kielektroniki. Na iwapo kutakuwa na utata kuhusiana na takwimu zilizowasilishwa, matokeo yaliyopeperushwa kupitia mfumo mbadala yatapewa kipaumbele. Jubilee pia ikipania kutumia sheria kujisitiri iwapo kwa sababu moja au nyingine maafisa wa uchaguzi watakosa kupeperusha matokeo kielektroniki.
Tukienda sasa kwa sheria kusema ya kwamba ile results ambaye itakuwa ya mwisho ni ile results ambaye mtatangaza katika hapa Matayos polling station, na hiyo results iletwe mpaka Nairobi ikiwa na sahihi ya returning officer, na hiyo ndio itakuwa final. Tumefanya makosa jameni, si tunafanya tu vile yeye alikuwa anataka. Kuna pahali tumeharibu kitu, ndio sasa hakutakuwa kifaranga ya kompyuta hiyo anaongea si namna hiyo.
Hata hivyo, NASA inasema mabadiliko haya yanalenga kupiga teke taratibu za kuhakiki matokeo ya kura na kutoa mwanya kwa Kenyatta kusalia Ikulu kwa njia ya mkato.
The moment when this bill will be passed into law, I think it'll be a tragedy of monumental proportions comparable to when we turned Kenya into a de jure one-party state.
Katika uamuzi wake wa kumtoa Kenyatta nyama mdomoni, mahakama ya upeo ilikubaliana na kauli ya Odinga kuwa fomu nyingi za kunakili matokeo ya kura zilikuwa na dosari au zilikuwa gushi. Jubilee ikipania kutumia wingi wake bungeni kukarabati sheria kuziba mwanya huo na kusitiri matokeo hata wakati ambapo fomu zitakuwa na tatizo. Jubilee pia ikiwalenga maafisa wa uchaguzi watakaokosa kutia sahihi fomu muhimu. Hili ni kutokana na madai ya mawakili wa Kenyatta kuwa baadhi ya maafisa walikula njama na viongozi wa NASA kuwasilisha stakabadhi gushi.
Sasa jameni, tukienda sasa tuseme tuwabadilisha sheria ya kwamba wewe kama returning officer, wewe kama presiding officer, ukikataa kuweka sahihi, ukibadilisha form, uko na hatia kisheria na utafungwa. Makosa iko wapi jameni? Jameni, tumefanya nini ya kufanya makosa?
Aidha, mabadiliko yaliyowasilishwa na Jubilee yanalenga kuukabili uongozi wa IEBC kwa kubadilisha taratibu za kumteua mwenyekiti. Iwapo mabadiliko haya yataidhinishwa, haitakuwa lazima mwenyekiti awe mwanasheria, na iwapo mwenyekiti hatakuwepo kwa sababu moja au nyingine, naibu wake atachukua usukani, na iwapo wawili hao hawatakuwepo, makamishna watakuwa radhi kumteua mmoja wao kuwa kaimu mwenyekiti. Tetesi za awali kuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alikusudia kujiuzulu kutokana na migogoro kati ya makamishna na maafisa wakuu wa tume zikichochea mabadiliko hayo.
I know there are some commissioners there who are hirelings of Jubilee. I am not afraid to say that. But those who want to do good and justice to this country, I could see in their faces, they are thunderstruck.
Bunge litarejelea vikao vyake tarehe 10 mwezi ujao kuujadili mswada huu na kuamua hatma ya mabadiliko yaliyopendekezwa. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.